Moto Junior Fire, leo machozi yanatiririka. Mtumishi wa kweli, uliishi kwa imani, ulipanda mbegu ya pendo kwa kila mmoja. Rest in peace, pumzika kwa amani. Tulichokipenda tuko nacho tena, lakini tumehifadhi kumbukumbu zako. Maridadi wanalilia, Koros wamesononeka, Mkuyuni na kambi Nairobi, huzuni imewavaa. Kidea maili sita na kwanza, wanalia kwa uchungu. Rest in peace, pumzika kwa amani. Ulitoa huduma bila kuchoka, uliponya mioyo iliyovunjika. Maneno yako ya tumaini bado yapo mioyoni. Baraka zako zitadumu hata ukiwa mbali. Tulikutegemea kama taa gizani, sasa taa imezimika, lakini nuru yako itang'aa. Safari umeimaliza, taji ya uzima umepokea, mbinguni umealikwa, nasi tutakuona baadaye. Rest in peace, pumzika kwa amani. Tulichokipenda tuko nacho tena, lakini tumehifadhi kumbukumbu zako. Maridadi wanalilia, Koros wamesononeka, Mkuyuni na kambi Nairobi, huzuni imewavaa. Kidea maili sita na kwanza, wanalia kwa uchungu. Rest in peace, pumzika kwa amani. Tulililia leo kwa huzuni kuu, lakini tutashukuru kwa maisha yako. Uliishi kwa utukufu wa Bwana. Rest well, mtumishi wa Mungu, hadi tukutane tena.
Today, tears are falling, hearts are breaking. Your voice we no longer hear. Your smile has faded into silence.
Sio, unajua watu wengi wanaona labda ni kwa nini huyu ndio last, tunamchukulia kama tunamuita last born kwa boma letu, ambapo yeye na mama ni anaangalia mama sana, so yeye wacha aseme kitu.
Asante. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa hakika namshukuru Mwenyezi Mungu. Ni ngumu, lakini hakuna choice nyingine, ni lazima tukubali. Imetupiga, imekuja na imefanyika. Kabla niendelee, tafadhali ningependa tu watu wawili hawa kuja hapa mbele wasalimie tu mkutano ya mama. Dada Maureen na dada Fanis, tafadhali.
Maureen, Maureen,
Dada Maureen, dada Fanis, tafadhali kujeni tu hapa mbele msalimie mkutano ya mama.
Fanis, popote walipo, karibu.
Naomba tu. Dada Maureen, dada Fanis.
शांति से सो जाओ
अंधेरा सुबह मेरे दिल टूट गए हैं। तुम्हारी आवाज अब नहीं सुनाई देती, तुम्हारी मुस्कान अब खामोश हो गई है। वो प्यारी की वांबोई, हम बहुत दुखी हैं।
शांति से सो जाओ जेमिमा की बेटी, तुम्हारी रोशनी।
Tulipenda mama sana, lakini Mungu hakumpenda.
Bwana asifiwe. Kanisa andalizi na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo.
Kwa hivyo kwa majina naitwa Caroline Habukuyu. Ninapenda sana huyo mama wangu kwa sababu amekuwa mlezi kwetu sana. Mimi nilipoteza mama wangu akanifariji sana. Mama wangu alikuwa anafuatana na yeye. Kwa hivyo kwa ufupi, cousins wote, ukijua kwamba we ni mjukuu wa Aswani, tuko na welfare ambayo huwa tunatoa pesa na tujaona makazins wengine wakiingia ndani. Tafadhali kama uko hapa utuone, Chairlady akiwa Betty aandike jina lako uingie katika kikundi cha wengine. Asante.
Kitu ya kwanza, mimi wazazi wangu walikuwa wa jeshi la wokovu na nilibatizwa na Daniel Katei Wakfu. Joshua Ngugi ndiye aliniweka askari kijana. Jackson Marawi ndiye aliniweka askari mzima. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mimi nimetoka Kabarasi nikakuja Matunda, nilikuwa mtu wa jeshi la wokovu. Wakati nimetoka Matunda nikikuja Maridadi, sikujificha, mimi na familia yangu tulijiunga na mzee Timona, wale wanaomjua. Tulikuwa tunatoka huko Magororwe tunaenda Maridadi. Bwana Yesu asifiwe. Ile kanisa ya Maridadi, mimi ni mmoja ambaye tulianzisha na mzee Timona kutoka kwa skuru kuenda mahali ya kikao kiko wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo labda kwa sababu watu wanaweza kuona ya kwamba huyu mtu ni marehemu Alice, yeye ndio mtu ya jeshi la wokovu, labda hana nini. Mimi ni mtu ya jeshi la wokovu wakati nimchukua, na ndio sababu ukiona familia yangu, wasichana wangu na vijana ni watu ya jeshi la wokovu. Kwa sababu ya nini? Walifuata nyayo. Lakini iko wakati fulani 2018 mpaka leo vile naongea hivi, nimekuwa katika hali ya umateka. Mimi nina kolera hapa kwa boma hii, nina mnenua kwa boma hii, nina bamwai kwa boma hii. Na yule aliyoongea hapa amesema kwamba amesafiri kutoka Nairobi. Huyo sijui kwa lugha yao ni Mkamba ama ni kutoka Ukambani, sijui kwa Ukambani mahali msichana ameenda wanaita namna gani. Ukiona mchanganyiko iko wapi? Kwa boma ya Kebea. Wanaweza asifiwe. Na iko kitu kama una masikio kama yangu, uwe msichana yangu, uwe kijana yangu, kama una masikio kama yangu, yule mgeni ambaye amesema ya kwamba amesafiri kutoka Nairobi aliongea, usione ya kwamba ameongea tu hadithi. Tuna jambo leo asubuhi nilikuwa nimezungumzia ile neno. Nione maajabu. Mimi nilifika hapa usiku jana, na yeye pia amesema amesafiri amesafiri usiku amefika. Lakini jambo lile alisema na ile nilisema mahali asubuhi ni jambo moja. Kwa hivyo wasichana yangu, kama mmesikia, tuanze kujua ya kwamba utelezi wetu unatoka wapi. Kwa wasichana, vijana wangu, mkumbuke ya kwamba Kama mmesikia ya kwamba mimi na mandugu zangu tulikuwa tuna share nguo moja. Je, kitu gani kinafanya vijana watoto wangu na wale wasichana yangu hawana umoja? Kwa sababu ukisoma Yakobo
Moto juu